Bwana Yesu asifiwe. Twamshukuru Mungu kwa mapenzi yake, ametusaidia siku ya leo tunasoma neno lake. Wacha tuombe. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa upendo wako tunaposoma neno lako. Neno hili likaingie ndani yetu, likatujenge, likatufungue, likatutie nguvu. Achilia Roho Mtakatifu akatufundishe neno la Mungu. Roho Mtakatifu akatufunulie zaidi yaliyo siri ya Mungu. Baba, ukatusaidie tukakae ndani ya utakatifu wako siku zote za maisha yetu. Tunakushukuru maana umetenda, maana umeonekana. Roho Mtakatifu akatuongoze, akatutakase. Roho Mtakatifu akazidi kukaa ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Tunasoma neno la Mungu kwa kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, nasema kwamba basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu aliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake siku ya leo. Anatuhadhari, anatuonya, anatufundisha tukatoe mili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Tutatoa kwa njia gani? Kuna njia nyingi ya kutoa mili yetu kwa dhabihu. Unapofunga na kuomba, hiyo umetoa dhabihu mwili wako takatifu mbele za Mungu. Unapoomba, unapoimba, yani popote upo, unapofanya kazi, unaposafisha na unaimba, unaomba, hiyo unafanya mwili wako kuwa dhabihu takatifu. Na unapo attend ibada za kanisani, hiyo umetoa mwili wako kuwa takatifu. Na pia kuna njia nyingine, unaposaidia wateule wa Mungu, watoto wa Mungu, kwa njia ya nguo, kwa njia ya fedha, kwa njia yoyote ile, kwa utukufu wa Mungu, hiyo umetoa mwili wako kuwa dhabihu katika Bwana. Na kuna pia nyingine inatuambia kwamba tutoe mili yetu ya dhabihu takatifu katika Bwana kwa njia hii. Kwa mavazi yetu inatupasa tuhubiri Mungu, mienendo yetu ihubiri Mungu, tabia zetu ihubiri Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Maana tunasema kwamba sisi tumeokoka, sisi ni wateule wa Mungu. Watu waliookoka tuko tofauti na watu wasiokoka, tuko tofauti na watu wa mataifa. Sasa inatupasa tumtafute Mungu kwa bidii ili mtu yoyote anapotuona aone Yesu ndani yetu, aone utukufu wa Mungu ndani yetu. Haiwezekani wewe mtu uliokoka, wewe mwanamke ama msichana ama mtoto, unasema unampenda Yesu, lakini mavazi yako ni sikitiko mbele za Mungu. Unavaa uchi, unavaa mavazi za wanaume, unavaa trouser, yani ni chukizo. Je, wajua kuwa Mungu anachukizwa mwanamke ama msichana ama mtoto anapovaa masuruali ama malongi, trouser za wanaume, mavazi ya wanaume? Wajua ni machukizo mbele za Mungu. Na je, wajua unapovaa nguo za kuacha wewe uchi mbele za Mungu unaonekana uchi kabisa, jinsi ulivyozaliwa unaonekana namna hiyo. Sasa tujihadhari sana. Ufalme wa mbinguni inaingia wenye nguvu na si vile jinsi tunavyofikiria kama sisi wanadamu. Unapotaka kujua siri za Mungu ni lazima uwe karibu na Mungu, ndiye atakufunulia, akwambie hili nachukia, hili napenda. Ndio tutakaa ndani ya utakatifu wa Mungu. Sasa tujilinde, kinywa chetu itoe mambo mazuri. Kinywa chetu iwe kinywa cha baraka, isiwe kinywa cha kutusi watu, kinywa ya ugonganishi. Mtu yuko kanisani lakini anagonganisha wenzake, anatoa wenzake ndani ya kanisa. Hiyo ni hatari. Tupendane, tumtafute Mungu kwa roho na kweli. Yesu anarudi. Jiulize, je, Yesu akirudi sahihi ama siku yako ifike ufariki na iwe hujakuwa, yani na iwe wewe mavazi yako unavaa kama mataifa.
Je, utaurithi ufalme wa Mungu? Yaani jifikirie your salvation, wokovu wako. Wokovu haiendi na umati wa watu. Wokovu ni wewe, ni moyo wako, ni wewe na moyo wako na Mungu wako. Maana mimi sina ruhusa ama sina amri ya kupeleka wewe mbinguni, wala siwezi mwambia Mungu akusamee kwa ajili ya dhambi zako. Hapana, ni wewe mwenyewe ndio uamue, ufanye uamuzi kumtafuta Yesu kwa moyo wako na bidii na kujua zaidi kuhusu Bwana Yesu Kristo. Maana neno la Mungu inasema tusigeuzwe na namna dunia hii. Dunia isitubadilishe, bali sisi tubadilishe ulimwengu. Sisi tuwe nuru kwa ulimwengu, maana Yesu ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni wateule wa Mungu. Sasa Mungu atusaidie na awe pamoja na sisi na Mungu atutie nguvu. Je, wajua unapojipaka hiyo makeup kwenye uso wako, je, wajua katika ulimwengu wa roho unaonekana kuwa umejipaka mavi kwenye uso na unaonekana pepo, yani unaonekana shetani mwenyewe. Sasa jihadhari, kama huamini unaweza enda wewe mwenyewe ukamwomba ukamuuliza Mungu, Mungu atakufunulia. Mambo mengine ni hatari, tunaona ni ya kawaida, lakini ni hatari kama Mkristo wa Mungu. Wewe uliookoka unaweka makucha za mbandiko, hujui shetani anatumia hizo vitu, hujui shetani ana makucha marefu. Unapoweka kucha refu, hapo umeashiria roho za giza ndani yako, na tunahangaika kwa sababu tunaiga mambo ya ulimwengu. Kama kweli tumeokoka, wacha tumtafute Mungu, na tunapomtafuta Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, kwa mawazo yetu yote, hakika Mungu atajitukuza kwa maisha yetu na hautabaki jinsi ulivyo, na Mungu atakuokoa na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kuwa na moyo mkuu, moyo wa ushujaa. Mungu atukuzwe. Ninashukuru kwa kuwa Mungu ni mwema na Mungu hutusaidia na Mungu hufungua wateule wake. Ubarikiwe.